Mithali sura 30 mstari ule wa 18 hadi mstari wa 19. Mithali sura ile ya 30 mstari wa 18 hadi 19. Biblia inasema kwamba kuna mambo matatu yaliyo ajabu kwangu. Kuna mambo matatu yaliyo ajabu kwangu, na kuna manne nisiyoyafahamu. Mstari wa 19. Mwendo wa tai katika hewa, mwendo wa nyoka juu ya mwamba, mwendo wa merikebu katikati ya bahari, na mwendo wa mtu pamoja na msichana. Biblia habari njema inasema hivi. Biblia habari njema inasema hivi: kuna mambo matatu yaliyo ya ajabu kwangu, na mambo manne nisiyoyaelewa. Mstari wa 19. Njia ya tai angani, njia ya nyoka mwambani, njia ya meli baharini, la kinachomvuta mwanamume kwa mwanamke. Suleiman alikuwa ni mtu mwenye hekima kuliko wanadamu wote. Somo langu linasema njia za maisha, ways of life, njia za maisha. Suleiman alikuwa ni miongoni katika kizazi chake cha mtu aliyetokea ambaye alikuwa na hekima kuliko wanadamu wote. Naye alikuwa anashangaa kuhusu mambo manne yanayoamua hatima ya mwanadamu. Suleiman alikuwa anashangaa mambo manne yanayoamua hatima ya mtu, hatima maisha ya mtu. Cha kwanza anashangaa kuhusu mwendo wa tai akiwa angani, lakini tu anashangaa kuhusu mwendo wa nyoka juu ya mwamba. Lakini watatu anashangaa kuhusu mwendo wa meli katikati ya bahari. Lakini nne anashangaa kuhusu kitu kinachomvuta mwanamume kwenda kwa mwanamke. Suleiman alikuwa anashangaa kuhusu vitu vinne hivi, maana hivi ndivyo vinavyoamua hatima ya mtu, hatima maisha ya mtu. Wapendwa, huwezi ukaishi kiholela ukafanikiwa. Huwezi ukaishi kiholela ukafanikiwa. Lakini kuna mambo manne ambayo ukiyazingatia maisha yako yatabadilika. Kuna mambo manne ukiyazingatia maisha yako yatabadilika. Na Biblia inasema hivi, Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake pamoja na Wayahudi, akawaambia ya kwamba yeyote, hizi ni kanuni kwa yeyote yule ambaye anataka kumwona Mungu. Yesu akamwambia kwamba kama unataka kumwona Baba, basi mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna aendaye kwa Baba bila ya mimi. Maana mimi ndiyo njia. Hakuna yeyote ambaye unaweza ukamtumia ukaenda mbinguni. Hakuna yeyote unaweza kumwamini ukaenda mbinguni. Yesu ndiye njia. Yesu ndiye njia. Ona tena, Yesu ndiye njia. Yesu ndiye njia. Jumapili leo umelala. Yesu ndiye njia. Yesu ndiye njia. Ona kabisa, Yesu ndiye njia. Na Suleiman anatuonyesha vitu vinne ambavyo ukivizingatia My goodness. Unaweza ukamiliki duniani, utamiliki hapa duniani na wala hautamilikiwa, bali wewe ndiye utakaye miliki. Lakini maisha yatakuogopa. Hauwezi kuogopa kansa, lakini kansa itakuogopa wewe. Hauwezi kuogopa kisukari, lakini kisukari kitakuogopa. Hauwezi kuogopa mchawi, lakini wachawi watakuogopa wenyewe. Hauwezi kuogopa chochote, bali vitu ndivyo vitakavyokuogopa. Nimekuja kuwatangazia Jumapili leo ya kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima, na leo utamwona Bwana, leo utamwona Bwana, leo utamwona Bwana. Sauti yako na chini sana, nasema leo utamwona Bwana. Yeah. Leo utamwona Bwana majeshi. Pe Bwana utukufu, makofi mazuri. My God, my God, my God, my God. My goodness, my God. Wapendwa, Sulemani anaona vitu vinne ambavyo ukivizingatia maisha yako yanabadilika. Cha kwanza ni mwendo wa tai katika anga, mwendo wa tai angani, mwendo wa tai angani. Na pale nimezungumzia tai kwa mara nyingi sana. Kuna siri ndani ya tai. Suleiman alipotazama haya alipiga kelele, maana aliyaona katika roho, akaona watu wakiyazingatia haya maisha yao yatabadilika, maisha yao yatabadilika. Akasema cha kwanza ni mwendo wa tai juu ya anga. Tai ana siri, wapendwa. Ukiona mahali anapoweka kiota, huwa haweki kiota juu ya miti, lakini anajenga kiota juu ya mwamba. Anaweka kiota juu ya mwamba, mahali ambapo hakuna upepo, hakuna chochote kinachoweza kuharibu kiota chake. Kulipo anapoweka kiota chake juu ya mwamba, upepo utavuma, viota vingine vitaanguka, lakini cha kwake kiko imara. Mara ameweka kiota juu ya mwamba. Watu wengi maisha yao kwa nini yanayumba? Maana wamejenga juu ya mchanga, la wamejenga juu ya mwamba. Ukijenga juu ya mwamba, upepo unapokuja huwezi kutikisika. Majaribu yatakuja, hautaweza kutikisika, hautaweza kuiacha hii imani, utaendelea kuing'ang'ania. Watakuweka kwenye pipa la moto, lakini wanasema Yesu ni Bwana. Unatupwa ndani ya gereza, ukiondoka ndani ya gereza bado unasema Yesu ni Bwana. Watakushtaki, watakupeleka mahakamani, pale unapotoka unasema bado Yesu ni Bwana. Mume wako atakupiga, atakunyima kwenda kanisani. Jumapili asubuhi unasema bado Yesu ni Bwana. Utalazwa, utapigwa kila mahali, utapitia mapito mengi, lakini bado unasema Yesu ni Bwana. Mwanangu, uko juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Na Biblia yangu inasema kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 24, maandiko yanasema kwamba yanatolea mfano juu ya mtu aliyejenga nyumba juu ya mwamba, aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Na maandiko yanasema kwenye kitabu cha Korintho wa kwanza sura 4 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba huo mwamba ni Yesu mwenyewe. Yesu ndiye mwamba. Ukijenga juu ya Yesu hakuna cha kukutikisa, hakuna cha kukuogopesha. Haogopi chochote, haogopi kufa, haogopi mauti, haogopi kansa, haogopi maisha, lakini vitu vinaanza kukuogopa, maana Upo juu ya mwamba. Nimekuja kuongea na watu Jumapili ya leo, kuja kuambia Yesu ni mwamba wa uzima. Ukiwa juu yake kansa haitakuzomba. Ukiwa juu yake presha itapita na wewe, kisukari hakitapita na wewe, magonjwa yatapita na wewe, upepo utavuma, lakini wewe huhamishiki, maana umekita ndani ya Yesu, umekita ndani ya Yesu, umekita ndani ya Yesu, umekita ndani ya Yesu. Nina watu wanamwamini Yesu Jumapili ya leo, nina watu waliokoka hapa, nina watu wanaamini Yesu mahali hapa. Sema fire, sema tena fire, sema tena fire. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Shikayakatakaparakata lebradasakatayakarakata zipakatalebrate zatalebrande. Suleiman anasema naona tai katika anga, na Mungu anamtolea tai mifano mingi katika Biblia, mifano mingi katika Biblia, lakini napenda namna anavyojenga kiota chake. Hata mafuriko yaje hayawezi kumbeba, hayawezi kumbeba. Bado umekita mizizi yako, imekita kwa Yesu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinavunja watu moyo, na pale tulianza nao wokovu, ikafika mahali wakabwaga manyanga, wakarudi walipotoka. Pale tulianza nao imani, lakini leo hawapo. Hey. Majaribu yalipokuja walirudi nyuma, waliacha imani. Lakini ukiwa juu ya Yesu, upepo utakuja, bado uko imara. Dhoruba zitakuja, uko imara, wala hutikisiki. Hey, haleluya! Upepo unavuma asubuhi, mama una smile, unatabasamu, watu wanashangaa maana uko juu ya Yesu, huogopi chochote, huogopi chochote, huogopi chochote, huogopi mwanadamu yeyote. Watu watakutisha kama leo litakuwa, lakini huogopi. Hata kama atakuja na kisu huogopi, maana unajua uko juu ya Yesu, uko juu ya Yesu. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa anatushuhudia kijijini, kanisani pale kijijini. Mume wake aliingia ndani, alikuwa anamtishia, alikuwa na kisu, anataka kumchinja, anataka kumkata. Mama hakuogopa. Baba ameingia, mama ananena kwa lugha kama jenereta jipya la Honda, rakatakapakatakaparata. Mume wake ilibidi adondoke chini na kisu chake. Haleluya! Maana hii lugha shetani huwa haielewagi pasa, inamchanganya. Ukianza kunena kwa lugha, shetani unamblock, haielewi, haelewagi hii. Bwana apewe sifa. Mpaka leo hawaelewi. Mama ananena kubwa kama jenereta, rakatakataka. Baba akaona hapa hii ni hatari sana hii. Ukiwa juu ya Yesu hakuna chochote kitakacho kupeperusha. Hata kama utakwenda hospitalini, daktari anakwambia una uvimbe kwenye kizazi, bado nasema nitazaa. Bado nitazaa. Daktari anakwambia ya kwamba kuna siku moja niliambia mzee mmoja, aliambia kwamba mzee, utakula ugali. Macho alikuwa anaanza kumsumbua. Ambia mzee, utakula ugali, utakula ugali bila kuuona. Mzee akaja akaniambia, mzee usiogope, una bahati niko karibu na wewe, utakula ugali kwa kuuona. Taarifa Daktari, huo ni upepo unavuma, usiogope. Siogope chochote, siogope chochote, siogope chochote, siogope chochote. Mungu unayetumikia ni zaidi ya kansa, ni zaidi ya daktari, ni zaidi ya mtaalamu aina yoyote, ni juu zaidi ya yote. Bwana po sifa, Bwana po sifa, kanisa la Bwana. Point number 2. Point number 2. Sulemani anaona mwendo wa joka juu ya mwamba. Mwendo wa joka juu ya mwamba. Nyoka anao uwezo, macho yake ni makali na ngavu. Anapokuwa mwambani, anapanda juu ya mwamba, kisha anageuza macho yake kutizama vyote vilivyomzunguka. Nyoka ukimlinganisha na inzi, lisio na inzi ngumu sana uweze kumdaka inzi. Hata kama unajaribu kumwotea, ngumu sana. Bana ana uwezo kuona kila mahali. Na ndivyo nyoka alivyo. Akipanda juu ya mwamba anaona maeneo yote yanayomzunguka. Lakini pia wakati wa baridi kama huu, unakuta nyoka ametoka katika mahali alipokuwa amejificha, kisha anakwenda juu ya mwamba kutafuta jua, kutafuta nuru. Anakwenda anajilaza juu ya mwamba. Wapendwa, bila nuru kuwa juu yako, mwili wako unakuwa ni kichaka cha magonjwa. Bila nuru kuwa juu yako, maisha yako yanakuwa gizani. Maisha yanakuwa gizani. Na Biblia inasema kwenye Mhubiri sura 4 mstari wa 7 inasema kwamba nuru ni tamu, tena inapendeza macho kulitazama jua. Mhubiri sura 2 mstari wa 13 inasema nuru ni zaidi ya giza. Zaburi 27 mstari wa kwanza inasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Yohana 1 mstari wa 5 Biblia inasema kwamba nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza nuru. Kuna nguvu kwenye nuru. Mahali nuru ilipo, giza huwa linaondoka. Giza halikai penye nuru, halikai giza kwenye nuru. Kitabu cha Mhubiri inasema kwamba nuru ina nguvu kuliko giza. Na kama Bwana ndiye nuru yangu, sina yeyote kuweza kumwogopa. Kama uko juu ya mwamba na Yesu ni nuru yako, huna cha kuogopa. Kwanza ibada leo usiogope chochote. Kwanza ibada leo usiogope chochote. Usimwogope mtu yeyote. Rudia tena, usimwogope mtu yeyote. Usimwogope mtu yeyote. Kitu chochote usikiogope. Roho yoyote usiogope. Ameni yako sisikii. Haleluya. Bwana po sifa. Bwana po sifa. Haleluya. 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 Nyoka anakwenda juu ya mwamba, kisha anajilaza. Akishajilaza, anaona maeneo yote yanayomzunguka, kila mahali panapomzunguka.
Hakuna kitu chochote kinachoweza kumsogelea. Na watu wengi ni kwamba unaweza kukuta mtu ni mpako mafuta, ana neema ya Mungu, lakini ile sensitivity ya kiroho kutambua mambo ambayo yanayomzunguka, vitu ambavyo shetani anavipanga kwenye maisha yake, unakuta kwamba haelewi. But the guy is anointed, ameokoka, anayo neema, lakini hawezi kutambua kwamba kuna kitu kinataka kumnyemelea. Ingia kwenye maombi, omba. Ingia kwenye maombi, omba. Wapendwa, shetani anaweza kukutegea mtego ili apate kukuangamiza. Ilikuwa ni wiki hii Jumapili, nimetoka tu ibadani, nimefika tu ofisini, naenda kufungua simu yangu, nishangaa missed call karibia 10, zote zinatokea kazini. Kidogo nikashtuka, nikajua hapa kuna tatizo, hapa kuna tatizo. Na watu walikuwa wanakuja ya kwamba niwaombee, nilikuwa naombea kwa ajili ya kuwaridhisha, lakini mawazo yako mbali. Haleluya, mawazo yako mbali. Missed call 10 zote zinatoka sehemu moja, lazima pana issue. Moja kwa moja nikapiga simu, kampigia mwalimu wangu mmoja, kampigia simu, kaambia niambie kuna tatizo gani? Akaniambia kuna kijana, actually ilikuwa ni Pasaka. Nikamwambia kuna kijana, kuna mwalimu nyumbani kwao ni Ngaramtoni. Ametoka nyumbani kwake Ngusero, anakwenda kula Pasaka kwa wazazi wake pale Ngaramtoni kwa Idi pale. Rafiki yake amekuja kumchukua, amempakiza kwenye pikipiki, amefika pale Ngaramtoni. Wakati wanajaribu kuovertake, mbele yao cruiser linakuja, linatokea Namanga katika mwendo wa kasi. Ile cruiser iliwapitia na wote walifia pale pale. Dereva Toyo pamoja na mwalimu wao wote walifia pale pale. Imagine kitu kama hichi ambayo shetani ana plan. Yaani ni ngumu sana mtu ambaye ni mwombaji, kitu kinatokea ndani ya familia yako na hujui. Yaani hujui, hakuna chochote, hauko sensitive, huwezi ukajua. Ni na mtu anakuja na kuibia, hujui kwamba kuna mtu anakuja kukuibia. Ndio maana unahitaji nuru ya Yesu ili kila kilichojificha gizani Jumapili hii Mungu akifichue. Kama kuna mpango wa adui mahali au kuna mtu anakupiga vita, Jumapili hii nuru ya Yesu Kristo ipate kumfichua. Haleluya. Kama kuna mtu, kuna wengine kama mnapigana vita hamjui vinatoka wapi, lakini pale Jumapili hii Mungu akawafichue katika jina la Yesu. Mungu akafichue katika jina la Yesu. Kila mmoja sema fichua. Sema tena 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 fichua. Sema kwa jina la Yesu, mtu yeyote aliyenipiga vita, aliyejificha gizani, kwa damu ya Yesu fichua, kwa damu ya Yesu. Mtu yeyote aliyejificha gizani, aliyenipiga vita, kwa damu ya Yesu namfichua, namfichua, namfichua. Omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja, kila mmoja kulipokaa, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Rakataka parakataka parate. Lepakatayagadabarate. Lekataka parakataka parata. Rakatayarata. Aliyejificha gizani namfichua, namfichua, Fichua yeyote aliye kinyume na mimi, namfichua, namfichua aliye kinyume, aliye nyuma ya haya nayopitia, namfichua, namfichua, namfichua katika jina la Yesu. Rapakatakaparakatakaparata lepepeyatalarasalabrahando ragadapayadabazeketeleke rapapakayagadosa parade lepradasalarate parakate rikatalabrando salarate parade regetekepeya sakatalarata rapapakatakaparata lekrate legede sarata labrahando ragatakaparata lapa. Aliyejificha nyuma vita vyako, fichuka ratashate paisurata krata leketekepeyata. Kuna watu wako nyuma ya vitu unavyopigana, lakini huwajui, lakini huwajui. Wengine unashangaa hivi vita vinatoka wapi? Fichuka, wafichua kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, nuru ya Mwana-Kondoo, nuru ya Yesu Kristo inawafichua, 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 inawafichua. Pa, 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 pa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Fichua, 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 fichua mambo usiyojua. Kuna watu wamejificha nyuma ya ndoa, wanakupiga vita, lakini huwajui. Wengine wanajifanya marafiki, wanakuja na kusalimia, lakini ni maadui. Fichua rapasata reketea. Ndani hii wiki wajulikane, ndani hii wiki kama wafichua, ndani hii wiki watu wanafichuliwa, watu wanafichuliwa. Lepopopopopo ragate paratalapa leketekeperetalapa zeketekereketekepe lekayadala paratalabrahando karagatekaparata sakata ragasataya lekete sarata rakata karakata lepepepepepepe rapapapapapa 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 rapapapapapa. Kama giza limekufunika, kama giza limekufunika. Tuna watu mko hapa, lakini mnasikia uzito juu yenu, maana giza liko juu yako. Wakati mwingine unajaribu kufungua kinywa, lakini unakutana na uzito, maana shetani hataki ufunguke. Binti moja nilikuwa naongea naye hapa, anambia dadi, ikiwa kanisani wakati unaongoza maombi, nasikia uzito, kinywa hakitaki kufunguka. Lakini akitoka wakati wa kupiga story anapanua mdomo kutoka hapa mpaka Dar es Salaam. Lakini kanisani omba, mdomo umefunga. Maana shetani hataki uombe, maana giza limemfunika. Giza limemfunika. Lakini giza likiondoka, takataka zote zinaondoka, magonjwa yanaondoka. Unajua kuna vitu vidogo vidogo tu ambavyo inakuonyesha kwamba hii nyumba, hata nyumba yako pale, kuna vitu tu ukiviona unajua hii nyumba kuna giza limefunika. Yaani wewe kuanzia Januari mpaka Disemba mende wanapishana barabarani. Yaani una shida. Yaani kuanzia Januari mpaka Disemba wewe ni mende tu unapishana nao tu hapo chumbani kwako, sebuleni kwako. Mara madudu ambayo hayaonekani onekani, mara mpaka vyura vinakuja kukutembelea mpaka chumbani. Yaani wewe una shida. Kuna vitu haviwezi kukaa mahali penye nuru, lazima viondoke. Nataka ndani ya dakika moja ukiwa umesimama, nataka usimame ndani ya dakika moja. Ndani ya dakika moja. Inua mikono yako juu. Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Iwe nuru, na ikawa nuru. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu natangaza kwa neno la Bwana ya kwamba iwe nuru.
Kila aina ya giza juu ya maisha yangu, giza la magonjwa, giza la madeni, giza la mateso, kwa jina la Yesu. Giza la huzuni, kwa jina la Yesu. Giza la mauti, kwa jina la Yesu. Kila aina ya giza lililofunika maisha yangu, kwa moto wa Yesu natangaza kuanzia sasa, ewe giza la kuzimu, ondoka juu yangu, ondoka juu yangu, ondoka kwenye elimu, ondoka kwenye vyeti, ondoka kwenye maisha yangu, ondoka kwenye biashara. Sema toka, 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 toka. Tosha giza, tosha giza. Rapapapapa, leketekepe, rasakatayarate, kayaratakapa, leketekeperata, sakatala prando, rapatalarate, keyezekete. Toka giza kwa damu ya Yesu Kristo. Mahali popote ambapo onekani, biashara zionekani, umeanzisha biashara lakini haionekani, toka kwa jina la Yesu. Kila giza la kuzimu, giza la mauti, giza la kipepo, moto na damu ya Yesu, rapatakaya, ikawe nuru kila mahali, ikawe nuru kila mahali, ikawe nuru kila mahali, toka kwa jina la Yesu. Rapapapapa, reketekepekete, nione watu wanaomba pale nyuma, rasakatayakaraka, repepepepepe, rakatakapaya, lasakayarata, parakata, lekeretakapo, riparata, leketeserete, ripakarakate, payasarata, leketekepe, rikatalaprando, zete parata, lekeretakapa, sekete, paisorata laprando, leketi parata, sekete para, lekeregeti parata, pashkata, rata rate, paiskoto, reketi karita, reyeseketi, paisorataya, keyekatalaprando, raseparate, keyezeketi, lepredosarata, keyeketekepa, rasakatalapa, toka giza, moto na damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, moto na damu ya Yesu Kristo, giza linaondoka, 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 ikawe nuru juu yako. Let there be a light, let there be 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 light. Iwe nuru kila mahali, iwe nuru kila mahali, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, moto wa Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Kuna watu waombe na kushangaa, sio kukushangaa tu, lakini na kuhurumia sana, bado hujui kilichokuleta kanisani. Inua mikono yako juu, sema katika jina la Yesu, nimeinua mikono yangu juu, ninapoishusha nashusha kila falme, kila mamlaka, kila uchawi, kila uganga, kila falme, kila mamlaka, kila madhabahu za ukoo wa kwetu, upande wa baba, upande wa mama, na chochote kinachonipiga vita gizani, kwa siri, kwa damu ya Yesu nateremsha kila minara, kila minara, kila minara, kila kompyuta, kila kompyuta, kila kompyuta, kila minara, kila mtandao wa maagent wa kipepo, nawateremsha, nawaangusha. Roho yoyote inanifuatilia, laiangusha, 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 Anguka, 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 kila mchawi anguka, kila mganga anguka, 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 kila roho anguka, anguka, kila pepo anguka, ewe joka, kondoka, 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 hiyo roho inakufuata ukiwa umelala usiku wa manane, kondoka, kondoka, kondoka. Huyo mtu alijificha gizani ili usimwone, kondoka, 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 kondoka. Hiyo roho, roho ya kansa, roho ya kisare, kondoka, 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 kondoka. Minara ya mawasiliano mnaitumia mikoa kwa mikoa kwa ajili ya kunidhibiti. Kondoka, piga minara yao, piga minara yao, piga minara ya mawasiliano, piga kompyuta zao, piga mawasiliano yao, piga remote control zao, piga remote control, remote control walizozifungia kwenye mili yao kucontrol maisha yako. Piga remote control, remote control wanaitumia, wamefunga kwenye mili yao, wamefunga kwenye mili yao, wana control maisha, wana control maisha. Piga anguka, piga dondoka, piga anguka, piga anguka, piga dondoka, angusha parata, rataka paraka, karaka kapara, laka rakata, ratakapa, karaka, karatakapa, kayasarata, taskata, ratakapa, kerakapaya, teskata, rata, kerotafaya, keratafaya, taskate, ratakapa, karata, karatakapa. Hiyo madhabahu iliinuliwa ile kupinga hiyo, piga anguka, kondoka, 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 kondoka. Moto umewaka kila mahali juu yako, moto umewaka juu ya kila mmoja. Aya, ratakapo, leketeketekete, rakatakapara, leketekeyakatata, karatakapa, lekeseketekepa, lesakarata, paratakapaраtakapa. Fire! Piga toka, angusha kila roho, angusha kila roho, angusha kila falme, angusha kila mtu. Eneo lako la kazi, mtaani kwako, pita, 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 pita sasa, pita sasa, pita sasa, pita sasa, kusanya, kamata, kamata, pita kila mahali, pita kwenye ulimwengu wa roho, fanya msako, ingia kazini kwako, fanya msako, ingia eneo la biashara, fanya msako, ingia kwenye eneo la darasa unalosoma, ingia darasa ambalo watoto wako wanasoma, fanya msako, ingia mtaani kwako unapoishi, fanya msako, kamata, kamata, fukushia hao, kamata hao, kamata hao, piga toka, angusha, angusha kila roho, fire, rasaka, rataka, ingia kwa wakwe zako, ingia kwa wako ulikolewa, ingia kwa wako, kamata, kamata, kamata shangazi yake, kamata shangazi yake, kamata huyo huyo, fire, piga, ondoka, raka, acha kuchoka, acha kuchoka, acha kuchoka, acha kuchoka, kungali mapema, acha kuchoka, acha kuchoka, kamata huyo mjomba, huyo mjomba huyo anatembea na hirizi, anatembea na uchawi, huyo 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 huyo, Yako hilo kisha hilo, hilo kisha hilo, ndio matendo hayo. Huyo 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 anatengeneza fursa, huyo anatengeneza maneno, huyo anayekuchafua, huyo anayeharibia sifa yako, huyo huyo huyo, kamata, kamata kile medoro, huyo kamata huyo, huyo anayekuja usiku umelala, anajifanya kama mganga, anakuja anazini na wewe, anakuja analala na wewe, anafanya na wewe mapenzi, kumbe ni mchawi, kumbe ni mganga. Kamata, oh, piga, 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 oh, shakaya, ah, kamata, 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 kamata. Naona huyo, naona huyo, naona kama samaki anafanana na samaki, kichwa na mwanadamu, lakini mkia naona samaki. Ile ni jini la bahari, ile ni jini bahari, ile ni jini la kike. Naona sura ya mtu chini, naona nyoka chini, naona samaki, naona mwili wa samaki na makamba. Huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamke, huyu ameinuka ndani ya bahari, ameinuka ndani ya bahari. Piga! Anguka, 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 anguka. Piga ya maisha bahari, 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 piga ya maisha bahari. Panda juu yao, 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 panda juu yao. Usichoke, peleka moto, peleka moto, peleka, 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 peleka. Apapapapa, rapapapapa, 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 apapapapapa, apapapapapa, rakatakata, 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 lakatakata, rakataka, shaka, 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 kaya ratakaya, panda juu yao, kanyaga vichwa, kanyaga vichwa, kanyaga vichwa, kanyaga vichwa. Fire, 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 fire. Nenda makulikozaliwa, nenda makulikozaliwa, nenda kwenye makaburi ya ukoo, babu zako waliokufa zamani za kale, nenda kwenye makaburi, kamata hiyo roho inatoka makaburini, hiyo roho inatoka makaburini, hiyo roho inatoka makaburini, hiyo piga mizimu hiyo ya ukoo, piga, piga kaburi moja moja, kaburi la babu msababu, kaburi la babu msababu, kaburi la babu msababu, piga, piga hiyo roho ya kimizimu hiyo, hiyo roho ya kimizimu hiyo, sheketekerekete leketekeperata ishi. Inua mikono juu, funga macho. Nataka niite moja mpaka tatu, moja mpaka tatu. Nikisema moja, unaita fire. Roho yoyote iliyosalia katika ulimwengu wa roho ikutane na huo moto. Roho yoyote iliyosalia ikutane na huo moto. Roho yoyote ambao umeikemea lakini bado imesimamisha kichwa ikutane na huo moto. Inua mikono yako juu kabisa, uite moto kama radi, shusha moto kama radi, shusha fire, utapiga fire. Hiyo roho tunaipiga kichwa, tunaipiga kichwa. Kama ni mtu, kama ni mchawi, kama ni mganga, huo moto uje kama nyundo kwenye kichwa chake, upige hiyo roho. Hata kama ni madhabahu, hata kama ni Ni kaburi la babu mzaa babu, ambao ndiko roho hii inapotoka. Moto ule upiga hiyo kaburi, upiga hiyo kaburi, upiga hiyo kaburi, upiga hiyo kaburi. Moja, sema fire. Mbili, sema fire. Karakata lekopratakatayakapragadasa lekrate sarata la prania sopra legedeke perata lekrate mara tatu. Fire, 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 fire. Mara kwanza fire, mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita. Fire. Naomba nisaidie, mgeukie mwenzako dakika moja. Geukie mwenzako tumalize maombi. Geukie mwenzako. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Imeandikwa, wawili wetu tutakapopatana katika jambo lolote tutakaloliomba, Baba yetu aliye mbinguni atalifanya katikati yetu. Kwa jina la Yesu, kwa imani ya pamoja, la kuombea, la kuombea, la kuombea wewe niliyekushika mikono, la kuombea, napitisha ndani yako moto wa Yesu, moto wa Yesu, roho yoyote, hali yoyote ile kusumbua, ile kutesa, madhabahu yoyote ile kutesa, ile kusumbua, laitikisa, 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 laitikisa hiyo roho, hiyo hali, laitikisa, laitikisa, laing'oa, laing'oa, pando, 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 pando la shetani ndani yako kwenye maisha, lang'oa, lang'oa, lang'oa. Fire, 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 fire. Natikisa kila madhabahu, kila falme, kila teso kwenye maisha yako, lang'oa, lang'oa, toka, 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 toka. Omba, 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 omba. Shaka pa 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 pa. Regete pepe rata kaparata. Leke pepe ya takapara takapara. Repa pa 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 pa. Rasa pa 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 pa. Omba, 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 omba. Mombe mwenzako, mombe mwenzako.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rapasataya. Naombea amani yako, naombea afya yako, naombea ndoa yako, naombea maisha yako, naombea nyota yako, naombea kazi.
Mikono yako linakombea, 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 linakombea. Hiyo hali unayopitia na kutoa, hayo mateso unayopitia na kutoa, na kutoa. Hiyo hali unayopitia, hiyo hali ya mateso na kutoa, na kutoa, na kutoa. Nasema toka, nasema toka, nasema toka. Mwombee, mwombee, kuwa na mzigo naye, mwombee, mwombee na kutoa mahali ulipokwama. Jumapili ya leo kutana na moto wa Yesu, kutana na moto wa Yesu, funguka. La kuombea, umekuja naumwa, la kuombea, mwombee mwenzako kwa mzigo, mwombee kama unampenda, mwombee, mwombee. Mama anakuombea, baba anakuombea, kijana anakuombea, funguka, funguka. Wamesema hutakuwa na kazi, nakupa kazi, nakupa kazi. Wamesema hutaolewa, unaolewa, unaoa, unaolewa, unaoa. Wamesema utakuwa na mtoto, nakuombea mama, nakuombea, mwombee, mwombee fire, mwombee, nafunguka, funguka. Hiyo hali inayokusumbua naitoesha, iondoke, iondoke, iondoke. Nakuombea, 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 linakuombea. Repepepepepe. In Jesus name. Weka mkono juu yake kwa mara mwisho. Weka mkono juu ya kichwa chake. Weka mkono katika kichwa chake. Sema katika jina la Yesu, imeandikwa, teso hili halitajirudia kwa mara ya pili. Hii hali uliokuwa unaipitia haitajirudia kwa mara ya pili. Kwa huu mkono wa kinabii niliyoweka juu yako, nakomesha kila dhoruba, kila dhoruba, kila upepo unaokupeperusha na ukomesha kuanzia sasa, kuanzia sasa. Na kutabiria ufanikiwe, na kutabiria uinuke uangaze, na kutabiria nyota yako iangaze, nyota yako iangaze, nyota yako iangaze. Giza limeondoka, giza limeondoka, giza limeondoka katika jina la Yesu, amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.